Je, ni Engineer Hersi Said ndiye ambaye amemruhusu Mudathir Yahya acheze ama ni ripoti ya kidaktari ndiyo ambayo imemruhusu Mudathir Yahya acheze?
Yaani Mudathir mwenyewe kasema ni injinia. Injinia ndo kamwambia ukacheze. Maana yake ni kwamba injinia, kuna nguvu ya injinia kumfanya aingie uwanjani.
Kama ndo hivyo, ni kweli rais wa Yanga Engineer Hersi Said ndiye ambaye amerecommend Mudathir Yahya acheze ile mechi, siyo ripoti ya kidaktari. Manake pale tunaweka chini swala la professionalism, hatuheshimu wataalamu.
Yaani hatuheshimu wataalamu.
Lakini linakuja tena swali lingine Lugano, hii inatoa picha kwamba sio tu swala la Mudathir Yahya, inawezekana kuna momenti nyingi makocha pia nao huwa wanapitia, wanalazimishwa wachezaji wacheze pasipo matakwa ya kiufundi ambayo mtaalamu ama kocha amepanga mpango kazi wake kwenda kutekeleza uwanjani kwenye dakika 90. Kwanza baada ya ile goli kufungwa, kuna moment Mudathir Yahya alikimbia kwenye walipokuwa viongozi VIP, yes, akaenda kumkumbatia Engineer Hersi.
Na VIP ile sehemu ya VIP. Yeah. Unajua nimejiuliza hivi VIP Zanzibar iko karibu sana, yani hizo mbio mpaka kufika kwa wakati ule na kumkumbatia bado tukio linaendelea. Yes. Yaani nishangaza.
Umeona eh? Sasa lile tu
Na hii ni Like Media, kama ambavyo nafahamu siku zote tunapata nafasi ya kuweza kuyazungumza mambo mengi sana ya kimichezo. Hapa ndo nyumbani pa story, na zile story kubwa kubwa zote unazipata hapa. Na kubwa sana tuko nafahamu wananchi Yanga walicheza mchezo wao wa kwanza katika dimba la New Amaan Complex pale Zanzibar, na mwisho siku akaibuka na ushindi wa magoli goli 1-0 dhidi ya FAR Rabat kutoka pale Morocco. Sasa niko na mchambuzi wa michezo Mtanzania anayefahamika kama Godfrey Mlanjize, chambuzi la system. Kikubwa nataka kuzungumza kuhusiana na matukio ambayo yalitokea pale uwanjani. Ukiachana na tukio la Dube ambalo Dube wengi walikuwa wanamzungumzia kwamba asingeweza kufanya jambo lolote la msingi, lakini kuna matukio mengi ambayo yalitokea pale uwanjani. Moja kati ya tukio ni la Pacome kuomba jezi na mchezaji wa Morocco kwa maana golikipa. Lakini pia kuna tukio la kwa maana Mudathir Yahaya, mchezaji wa Yanga huyo mwenyeji wa Zanzibar pia, ambaye taarifa inasema mara baada ya mchezo kaujiwa akasema kwamba alikuwa anaumwa, lakini kwa maana ya rais wa Yanga Engineer Said ndiye ambaye akamwambia nenda akacheze. Tuanze na hili kwanza, hili kuhusiana na hili ambalo linamhusu Mudathir Yahaya. Bwana Mlanjize, kwanza mambo yanaendaje?
mambo yako freshi vyema kabisa Lugano.
Uko vizuri? Bwana, nataka tupige story kuhusiana na hiki kitu ambacho kinazungumzwa kwa sasa. Unaona ni nini ambacho kimejificha ndani yake? Kwa sababu kama mchezaji alikuwa anaumwa alafu kaenda kucheza akapata matokeo, cha kwanza yani kasaidia Yanga kupata matokeo kwa pasi, kwa maana assist ambayo imeenda kumpata Dube na mwisho siku ikawa ni goli. Kwa upande wako, hebu tuanze kuzungumzia hii. Kwa upande wa maamuzi yale ambayo yalifanyika, unaweza ukayapongeza kwa yale ambayo Engineer Said kayafanya, kumshawishi kijana akacheze huko akiwa anaumwa.
Lugano, nikurudishe darasani kidogo tu
Unirudishe mimi darasani nikasomee nini tena?
kwenye somo moja la history. Wakati tunasoma form 5, form 6 au level, kulikuwa na swali moja kwenye somo la history linauliza hivi: discuss this statement. Colonialism planted seeds that would destroy itself.
Walipanda mbegu, wakoloni walipanda mbegu ambazo zilienda kuharibu wenyewe.
Discuss this statement.
Hapo sasa unataka kuandika essay manake. Si unajua hapo takia essay liandikwe pale uelezee.
Lugano, discuss this statement. Colonialism planted seeds that would eventually destroy itself. Si ndio eh?
Yeah.
Hii ina maana gani hii statement ama hii dhana?
Si ndio eh? Ilikuwa na majibu yake, kuna economic factor, social factor,
Ndio maana nasema itabidi upige essay ile uelezee kwa pointi zako na vitu vingine ambavyo vinaonyesha makoloni walipanda mbegu ambazo zilikwenda kuharibu wao wenyewe.
Yes. Wao Kwangu mimi nimelichukulia tofauti ili swala. Kwanza mimi ni moja wa watu wa kwanza kabisa kumpongeza Mudathir Yahya kwanza, alafu anakuja Prince Mpumelelo Dube.
Sawa.
Kwa nini? Kwa sababu goli la Prince Mpumelelo Dube limetoka kwa Mudathir Yahya. Nini ambacho mimi nilizungumza ama nini ambacho alikifanya kikubwa? Kuna kitu kinaitwa technical maturity. Sawa sawa? Yani kile ambacho alikifanya Mudathir Yahya kwenye ile moment tunaita ni kukua kiufundi kwa mchezaji. Zile
Au ukomavu wa kiufundi.
au ukomavu wa kiufundi wa mchezaji. Zile movement, zile turn ni za wachezaji kama Sergio Busquets. Ni za wachezaji kama kina Rodri wa Man City. Sio kila mchezaji anaweza akafanya zile movement. Kile alichokifanya tunaita ni place resistance player. Sio kila mchezaji kwenye eneo la kiungo anaweza akafanya moment kama zile. Walikuwa wanamplace AS FAR Rabat. Angalia, amepose, amesoma umbo la kiulinzi la AS FAR Rabat limevurugika. Akili yake ya kwanza nipige pasi ndefu ambayo itaenda kuendelea kudestroy ama kudistract yale mazingira ya kiulinzi ya AS FAR Rabat. Nini ambacho kimetokea ndicho ambacho kilizaa goli.
Na kwamba alisoma pia uwezo na ukimbiaji wa Dube na uwezo wa kumiliki mpira hata katika eneo la kwenda kwenye sehemu ya hatari.
Exactly. Yani hiyo tunaita superb. Sawa sawa, eh? Kwangu mimi ni tukio bora sana, yani la kiufundi ambalo alifanya Mudathir Yahya, kwa sababu tuna wachezaji wachache, narudia, Tanzania tuna wachezaji wachache wenye kaliba ya kufanya moment kama zile. Lakini sio tu kufanya zile moment, unafanya na timu gani na wachezaji wa aina gani na katika mechi za aina gani. Si unanipata Lugano? Pale ni tendo la kishujaa ambalo midfield anaweza akafanya kwenye uwanja wa Camp Nou. Midfield anaweza akaufanya kwenye uwanja wa Old Trafford. Midfield anaweza akaufanya kwenye uwanja wa Emirates. Zubimendi anaweza akavifanya vile vitu, lakini amevifanya hivyo vitu Mudathir Yahya kwenye kiwanja cha Amani New Complex. Kwangu mimi ni nikampa saluti. Turudi kwenye hoja yako. Umesema baada ya lile goli kufungwa, baada ya mechi kuisha, Mudathir Yahya ameenda. Kwanza baada ya ile goli kufungwa, kuna moment Mudathir Yahya alikimbia kwenye walipokuwa viongozi VIP, yes.
Na VIP ile sehemu ya VIP.
Akaenda kumkumbatia Engineer Hersi.
Unajua nimejiuliza hivi VIP Zanzibar iko karibu sana, yani hizo mbio mpaka kufika kwa wakati ule na kumkumbatia bado tukio linaendelea. Yes. Yaani nishangaza.
Umeona eh? Sasa lile tukio nadhani ndo lilizaa hii hoja. Sawa sawa, eh? Baada ya mechi kuisha, Mudathir Yahya ameulizwa kwamba ni nini yani maoni yake baada ya ile game kuisha. Yeye akasema kwamba alishauriwa na Engineer Hersi Said kwamba ile mechi ilikuwa ni muhimu kwake na ni muhimu kwa timu. Moja, mimi binafsi kwa upande mwingine pengine ni msifu Engineer Hersi
Kwa kumruhusu mtu ambaye anaumwa
kwa uthubutu wake tu wa kumfanya Mudathir Yahya acheze akachangia ushindi wa Young Africans.
unampongeza.
Nampongeza Engineer.
Angedondoka na ugonjwa wake uwanjani.
Hiyo mimi nimesema nampongeza kwa sababu Mudathir Yahya hakudondoka, kwa sababu swala la kudondoka ni nadharia ya Lugano.
Kwa sababu pia sawa, unajua anaumwa, unamruhusu aingie uwanjani, si ndio? Unajua anaumwa.
Je, akipata madhara makubwa zaidi ya kwenda kucheza uwanjani?
Sasa hilo ndo swali ambalo mimi nikaanza kujiuliza, nikuwa na mgongano wa maswali kichwani mwangu. Je, ni Engineer Hersi Said ndiye ambaye amemruhusu Mudathir Yahya acheze ama ni ripoti ya kidaktari ndiyo ambayo imemruhusu Mudathir Yahya acheze?
Yaani Mudathiri mwenyewe kasema ni injinia. Injinia ndo kamwambia ukacheze. Maana yake ni kwamba injinia, kuna nguvu ya injinia kumfanya aingie uwanjani.
Kama ni
Kwani hajamtaja daktari?
hivyo, kuna kitu kinaitwa hatuheshimu professionalism. Sawa sawa, eh? Kama ndo hivyo ni kweli rais wa Yanga Engineer Hersi Said ndiye ambaye amerecommend Mudathir Yahya acheze ile mechi, siyo ripoti ya kidaktari. Manake pale tunaweka chini swala la professionalism, hatuheshimu wataalamu.
Yaani hatuheshimu wataalamu.
Lakini linakuja tena swali lingine Lugano, hii inatoa picha kwamba sio tu swala la Mudathir Yahya, inawezekana kuna momenti nyingi makocha pia nao huwa wanapitia, wanalazimishwa wachezaji wacheze pasipo matakwa ya kiufundi ambayo mtaalamu ama kocha amepanga mpango kazi wake kwenda kutekeleza uwanjani kwenye dakika 90. Inatoa picha ya namna
Yaani manake hili la Mudathir Yahya linafichua mengine kwamba huenda huko chini kuna jambo
yes, yani Engineer Hersi Said aseme Mudathir Yahya akacheze ni mechi muhimu kwake
wakati anaumwa.
wakati anaumwa, lakini wakati anaumwa Mudathir Yahya sikujua mimi, sikuwa kwenye kiwanja cha mazoezi cha Young Africans. Kocha Pedro Gonçalves ana mpango kazi wake dhidi ya kuwakabili AS FAR Rabat.
Kwani Mudathiri
Kuna wachezaji wake namna ambavyo amepanga mpango kazi wake wa kuweza kuwakabili AS FAR Rabat. Hiyo Lugano ni swala la professionalism. Hebu nikuulize swali Lugano. Kuna watu wanamlaumu kocha Dimitri Pantev, kwa nini hajampanga striker wakati ana mastrika watatu nje, si ndio? Yaani kuna wachambuzi wanamlaumu kocha kwamba kwa nini kocha Dimitri Pantev hajampanga striker yoyote kwenye ile mechi ya Petro Atletico de Luanda wakati ana mastrika wangapi? Watatu. Ni nani ambaye ameisoma ripoti ya Simba ya video analyst ama mechi analyst? Ripoti imeenda kwa kocha Dimitri Pantev ili apange mpango kazi wa kuwakabili
kwani video analyst ndio anakuwa na final say, si kocha ndio anakuwa na final say? Maanake analaumiwa yeye kutokana na maoni ya watu jinsi anavyoona.
video analyst, match analyst ni issue ya kitaalamu. Wale wapo pale kimkakati. Tunawakabilije Petro Atletico de Luanda? Wakiwa ugenini wanacheza vipi? Wakiwa nyumbani wanacheza vipi? Kocha akishapata ile ripoti anaanza kupanga mpango kazi wake kwamba hawa Petro Atletico de Luanda ni wakabili vipi. That is professionalism. Huyo huyo anasifu Engineer Hersi Said kumruhusu Mudathir Yahya acheze.
Mudathiri kwa maana Engineer Said alimruhusu au alishauri kwamba Mudathir Yahya acheze. Sawa. Ni kwa sababu ya kuhitaji matokeo, lakini ilikuwa ni kabla ya mchezo. Maanake kama ni wachambuzi walikuja kuona matokeo ambayo sasa yeye Mudathir Yahya kasaidia matokeo kutokea kuwa mazuri. Sasa kuna kitu gani kingine ambacho nataka kusema hapo, wakati tayari wachambuzi wanaangalia upande wa positive side ambayo imeonekana mara baada ya mchezaji kucheza? Uone kuna sababu ya kumpongeza kama wao ulivyompongeza?
Mimi siangalii vitu kwenye upande mmoja. Sawa sawa, eh? Mimi huwa naangalia vitu kwenye upande mpana zaidi, si ndio eh? Nimesema kama Engineer Hersi Said ndiye ambaye ameshauri wakati Mudathir Yahya anaumwa acheze na Mudathir Yahya akacheza, kwenye professionalism hatuendi hivyo, sivyo ambavyo inapaswa iwe. Ni ripoti ya daktari ya kitibabu ndiyo ambayo inapaswa kumruhusu mchezaji acheze ama mchezaji asicheze. Hebu nikukumbushe Lugano Israeli, wewe ni mmoja ambao una amini zaidi kwenye ripoti ya kitaalamu. Kuna issue ya Clement Mzize ambaye alipata momenti kubwa ambayo kwa mchezaji kwa Tanzania tunasema inaweza ikatokea at once, yani kwa mara moja tu, sawa sawa, ya kushinda goli bora la mwaka barani Afrika. Hakwenda kwa sababu alikuwa na injury. Uongozi wa Young Africans walikuja wakasema ripoti ya kidaktari ilikuwa inamzuia Clement Mzize asiende Morocco. Pale Young Africans waliheshimu ripoti ya nini?
Ya kitaalamu.
Ulikubaliana nao. Kweli sio kweli?
Nilikubaliana nao tena.
Wewe sasa hivi unakubaliana na ripoti ya daktari ama unakubaliana na ripoti ya Engineer Hersi Said ya Mudathir Yahya kucheza kwenye mechi?
Mimi nakubaliana na kwanza mimi nakubaliana na naheshimu sana swala la kidaktari. Daktari akiniambia cha kwanza kukifanya, kwa sababu naamini kuna vipimo vimefanyika, lazima nizingatie. Kwa hiyo kwenye hili mimi binafsi na naweza akasema kwamba linatuacha dilema. Sasa ndio maana nilikuwa nakusikiza wewe, maoni yako unasemaje?
Kuna sehemu uongozi wa Yanga unapepesa macho.
Inapepesa
Macho.
kivipi?
Kuna biasness ambayo ipo pale.
Kwa maana hiki cha Mudathir Yahya huenda kuna vitu vingine zaidi.
Kuna vitu vingine, yani nimechukulia hizo scenario, nimejaribu kuoanisha haya matukio mawili ya Clement Mzize na Mudathir Yahya.
Sasa uone la Clement Mzize kama anafuatilia professional, mbona alifuata professional? Kwa nini hili limekuwa tatizo?
Nikukumbushe Lugano, hebu kunywa maji kidogo. Clement Mzize alinukuliwa kwamba kutoka kwenye klabu ya Young Africans ndiye mchezaji ghali zaidi kwa Yanga pengine na Tanzania kwa ujumla, baada ya kusaini mkataba ama kandarasi ya kuongeza muda wake kuitumikia Young Africans, si ndivyo? Manake kile ambacho anakimiliki kina uwezo wa kufanya chochote wakati wowote kwa ajili ya kuendelea kulinda brand na heshima yake, si ndio? Kwenye ndege brother Lugano Israeli kuna madaraja ya city, si ndio? Kuna economy, kuna business class, kuna first class, si ndio? Kama Clement Mzize ana uwezo wa kulipwa zaidi ya milioni 40 kwa mwezi, kama Clement Mzize amevuna zaidi ya milioni 600 ama milioni 300, kwa nini asiweze kukata tiketi ya business class ama ya first class kwenda kuhudhuria tukio lake maalum la siku moja?
Kafu walikuwa wamemlipia tena kila kitu.
Yes.